إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Na mimi hapa nilipo alhamdulillah ala atami sihhati wa saadati wa surur, na kukaribisha mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Katika kipindi kilichopita, mpendwa mtazamaji, tulizungumzia sababu ya kwanza kabisa inayosababisha migogoro ya ndoa. Tukasema kwamba suul ikhtiyari min qibali zauji au zauja, kuchagua kubaya mume na mke. Kwa hiyo tukaendelea kuzungumza mpaka tukasema kwamba kuna watu ambao wanachagua uzuri, tukafafanua kwamba madhara yake, na wengine pesa. Tukasema je, mke akiwa bakhili ndo nyumba hakuna tena? Hapa gogoro lazima lipatikane, kwa sababu hukumuoa kwa sifa zake ambazo umeelekezwa na dini yako, umemuoa kwa sifa zako unazozijua wewe mwenyewe. Sasa migogoro umelikoroga ile, utalinywa kutwa migogoro, kutwa kwa mjumbe, kutwa kwa sheha, kutwa kwa shekhe, kutwa kwa imamu. Ugomvi hauishi hapo nyumbani. Mara majirani wamekuja, basi jamani, yaishe jamani, jamani. Ukitafuta mchawi nani? Ni wewe mwenyewe. Ulishindwa kuchagua wa kukuliwaza, ulishindwa kuchagua wa kukutuliza, ulishindwa kuchagua wa kukubembeleza. Jamani, jamani, ndoa raha ukichagua, lakini kuchagua kuzuri. Kwa hiyo walihadha akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ahadithi sharifa ala fadhfar bidhati ad-dini tarbat yadak, rawahu al-Bukhari. Kwa kutokutaka migogoro, Uislamu hautaki migogoro. Umemuelekeza mtu ile sababu ya kuleta migogoro asiingize kwa kinyumbani, asiingize katika maisha yake. Ni nini? Kuchagua kubaya, kuchagua pesa, kuchagua sijui uzuri nini. Akakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din tarbat yadaka, mchague mwanamke ambaye ana dini. Na siku zote tunasema dini sio kwamba avaa jilbabu, kavaa niqabu, aswali swala tano nini. Dini ni kuifahamu dini fahman sahiha, ni kule kuifahamu dini. Mwana kama ni mwana wa kike kaisoma dini, kaifahamu ufahamu uliokuwa sawa sawa, alafu yale aliyoyasoma akayafanyia kazi. Hal kadhalika wa bilaksi sahih, kwa mwanamume hal kadhalika, mwanamume awe ni ule idha atakum man tardawna khuluqahu wa dina fazawijuhu, rawahu Ibn Majah. Yani akiwajilia nyinyi wazazi au wewe muolewa mwana wa kike, mtu ambaye dini yake safi, tabia zake safi, kubali ya kuoe, na nyinyi wazazi muozesheni. Lakini wewe hukuchagua hivyo, migogoro lazima ipatikane. Suul ikhtiyar, kuchagua kubaya. Naam. Kwa hiyo fadinu huwa asasu zawaji najih, fadinu huwa asasu zawaji najih, dini ndiyo msingi wa kuoa. Kama wataka kuoa, msingi ni dini.
Msingi huu ndio unakufanya ndoa yako iwe ni ndoa annajih, ndoa ambayo imekamilika, imefaulu, sio imefeli. Kinyume cha hapo, ndoa yako ni zawaju mfashil, ndoa ambayo imefeli, migogoro haitoisha. Kwa hiyo dini ndio msingi. Ukitaka kuoa kwanza angalia dini, maana dini ndio inamfanya mtu, inamkataza mtu kufanya mambo mabaya. Ukiondoka hapo nyumbani, dini ndio inamfanya mkeo asije akaenda mitala, ni waitaje ile, waitaje hii, kufanyaje sijui. Kuna msemo wa siku hizi, mimi mshamba baba Kirwasha, michipuko, si mchipuo, si mchipuko, ndio hiyo hiyo. Na mume naye ni hivyo hivyo, maana dini amuogopa Allah, maana akina sema oh, Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, arudi. Pengine ashamtongoza mtu na mtoto kashakubali, kashampigia simu, halo, niko hapa gesti Makurumla hapa. Jamaa akata simu ile apigwa, halo, niko gesti Makurumla, atakayeongeza jingine, jamaa akata simu nda, alafu aizima, maana kashamkumbuka Allah. Tadhakaru. Na mke naye kashawishiwa, kaja mtu, nini wewe mume wako nini? Lakini pale kila akizungumza vile anamuona Allah. Ambia sikiliza, ukirudia tena nitakusemea na mume wangu tena ukome. Hatorudia tena. Lakini umekwenda kuchukua mtu tu, yule simu apigiwa mtu hamjui, nani mwenzangu, nani, kwani wewe ni nani? Si tayari siye umjui ya nini? Ameshakwambia wrong number. Ah, basi wrong number, lakini nani mwenzangu, kwani wewe ni mwizio vipi? Ashakwambia wrong number, lakini ang'ang'ania, maana ashapata mtu hapo. Apigiwa simu na mtu asiyekuwa na adabu, hamwambii mumewe, aficha. Kila siku apigiwa simu mtu amwambia maneno I love you. Wewe una mke wako, una mume wako, mtu akupigia simu akwambia I love you na umetulia hivi hivi, mumeo umwambie unampenda mumeo kweli wewe? Sikumsaliti huko. Neno I love you, I need you, I miss you, kama anavyosema Sheikh wangu Sheikh Rusaganya. Haya waambiwa na mumeo bwana. Leo wewe umetoa nafasi mtu mwingine akwambia hivyo. Wewe ndiye kweli au siye? Sasa ukipata mke wa hivi utalia, maana kutwa migogoro yaanzia hapo kwenye kuchagua kubwa, kwa sababu wewe ukija ukiona kwamba message kwenye simu ya mkeo katumiwa message kaambiwa I love you so much. Ni nani huyu anayemwambia hivi? Si kaka yake, si baba yake, na baba yake wala mwambie hivyo, wala kaka sikumwambia maneno hayo. Ndipo ugomvi, bwana, hii message yatoka wapi? Aliyelikoroga hapa ni nani? Ni huyu mke, maana umemchagua si. Au kama ni mume, umeona kwenye nani yake imeandikwa I love you dear. Jamani, watu wachaguane vizuri. Kwa hiyo dini ndiyo msingi. Wewe ukitaka kutulia, tafuta dini. Fasalamatu fi dini, jamani, salama iko kwenye dini, sio uzuri, sio pesa, sio mahipsi, wala sio midomo kama zambarau. Mtoto mweupe white star, huwashi taa huyu ukiingia ndani nyiwe eti huwashi taa. Ni kweli huwashi taa, paka moto tu hapo, maana yule mtoto wake mwenyewe ni moto. Kwa hiyo hapo ndani paka moto tu, utakuunguza. Eti white star, mtoto mweupe ndio mzuri, yani ndio kigezo cha kumchagua mke mwenza wako, utakayekaa kwenye maisha yako. Kigezo wataka mtoto mweupe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shehe Mbonde, waambie bwana, au na wewe ndio uko huko kwenye mtoto mweupe? Hapana bwana. Naam, fasalamatu fi din, salama iko katika dini. Ukitaka salama na utulivu, usipate migogoro, oa mwana mwenye dini. Ukimuudhi wala hana maneno, kazi kulia tu. Basi wewe na wewe kama una dini nawe wakitakilio, basi mke wangu azidi kulia, mwisho na wewe walia. Na ukilia lazima atanyamaza, hata yeye ndo atakaye kunyamaza wewe. Mimi nishachunguza haya yapo. Umemuudhi wewe alia, ukaona do jamani, nishamuudhi mpenzi wangu. Sasa na wewe nawe walia. Sasa ukilia na kwa sababu ule mtoto akupenda, Akubembeleze, basi mume wangu silii tena, silii. Allahu akbar. Jamani, chagueni, chagueni fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, na huku idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu. Acheni mambo yenu hayo. Kwa hiyo salama iko katika dini. Falau anna almar'ata akhadhat fi ikhtiyari zawjiha mantiqa ad-dini wa qanunihi والرجل أخذ في اختيار المرأة منطق الدين وقانونه فإذا التقيا أمسك بمعروف وإن صرح صرح بمعروف. Naam. Falau anna almar'a, lau mwanamke akhadhat fi ikhtiyari zawjiha, alichukua katika kumchagua mumewe nini? Mantiqa dini wa kanuni, alitumia vigezo vya dini na kanuni zake. Kama mwana wa kike alimchagua mumewe kwa kutumia vigezo vya dini na kanuni zake na taratibu zake. Warajulu kadhalika akhadha fi ikhtiyari almar'ati mantiqa dini wa kanuni, au wa kanuna matuf ala mantiq. Naam, mwanamume naye au mwanamume naye akachagua katika kumchagua mke wake akachukua mantiki ya dini na kanuni zake. Wakikutana watu hawa wote, huyu kachagua kwa dini na huyu kachagua kwa dini, yani vigezo vya dini. Wakikutana watu hawa, idhaltaqaya, wakikutana hawa basi watashikamana kwa wema, na kama hakuna budi waachane, basi wataachana kwa wema. Leo angalia watu wanapooana na wanapoachana, utajua kabisa kwamba hawa watu sio. Angalia kwenye kuachana wanavyoachana, mateke, makofi, kutemeana mate, vichwa, ngeu, watu wamedhulumiana kwa sababu hawakuchaguana kwa mantiki ya dini, kwa vigezo vya dini. Kwa hiyo kuachana pia itakuwa kizaazaa. Lakini walillahi alhamdu, wapo watu mimi nimewashuhudia, siwataji majina yao, na sana kwa upande wa huyo mume huyo, alioa kwa wema, kwa kuchagua dini, akadhani kwamba kweli dini ipo, lakini dini ilikuwa haipo, imejificha, haipo kabisa. Yani kwamba nje aliona kuna dini, lakini ndani ilikuwa dini hamna, ilikuwa kuna mambo mengine tu. Lakini alikuja naye akaachana kwa wema kabisa, hakuna dhulma wala nini. Ndivyo inavyotakiwa watu waachane, waje wasalimiane, wasaidiane, uwe umebaki ule udugu uko pale pale wa Kiislamu, unafanya kazi. Sio watu wameachana ni maadui. Wakionana, mtu akipata kwenye daladala akimuona yule mtalaka wake, basi ashuka kwenye daladala ile, hataki kupata. Lakini watu waachane, wakionana, mtu amwambia mwenzake, jamani, ndugu yangu, amuita bwana, ukhti yangu kama ni mke, njaa niuma leo, njaa niuma hapa, siondoki paka nile. Ila mboga hakuna, hai hapa, wapikiwa wala uko kwao nyumbani. Na yule naye ametindikiwa kule, anambia mpenzi wangu wa zamani, babi Shekhele wa zamani, mimi nitaka kufanya biashara lakini hali ni ngumu, nataka mtaji wa shilingi 200,000. Ampa. Ndivyo inavyotakiwa, lakini yote ni kutokana na misingi ya dini. Watu wameoana kwa misingi ya dini. Tupate mapumziko mafupi, baadaye nuwasil, tutaendelea na kipindi chetu. Na mpendo wa mtazamaji wa Africa TV, suu likhtiyari min qibali zauji au zauja sababu min asbabi mashakili zaujia, kuchaguana kubaya kati ya mke na mume ni sababu katika sababu zinazosababisha migogoro ya nyumba. Kwa hiyo yatakiwa watu wachaguane vizuri. Kuchaguana vizuri ni vipi? Ni kufuata maelekezo ambayo umeelekezwa na dini yako kwamba vigezo hivi ndio vya kumchagua mume na vigezo hivi ndio vya kumchagua mke. Naam, sio kwamba mume tu ndiye anachagua peke yake. Kawaida ilivyo kutia timu kwenda kuposa, ndio mtu atatoka hapa atakwenda Dodoma, atatoka Dar es Salaam atakwenda Dodoma kwenda kuposa. Mwanamume ni kawaida hiyo. Kwa wanawake si kawaida sana, lakini pia kama wewe mwanamke umemwona mtu umempenda, ana sifa zote, wamtaka, Basi pia waingiza timu, lakini weza ukatumia hata mtu kwamba mimi nakutaka nakupenda, nataka uwe mume wangu. Si aibu, yamefanywa na wakubwa haya bwana, waliotangulia ambao waliupokea Uislamu kwa moyo wote, wakatoa pesa zao. Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha, zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Na wewe kwa nini usiwe kama Khadija? Wewe wampenda mtu umekaa wasoroneka tu mpaka mtu hajachukuliwa bwana. Vipi bwana? Itumie fursa vizuri, vyawaniwa baba. Wewe wakaa mpaka mfuate mimi, mpaka mfuate mimi, mfuate wewe, umwambie nataka unioe. Kwa nini unaeleza mimi nimekuona kadha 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 kadha? Lakini kawaida ilivyozoeleka kwamba mtu atoke Dar es Salaam aende Dodoma, makao makuu. Na kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Africa TV, sababu hiyo. Kwa hiyo salama iko katika dini. Mwanamke akimchagua mumewe kwa vigezo vya dini na kanuni zake, na mwanamke akimchagua na mume naye akimchagua mkewe kwa vigezo vya dini na kanuni zake, wakikutana hawa watu watashikamana kwa wema, na kama hakuna budi wataachana kwa wema. Lakini leo nimesema, angalia watu wakiachana ni mabuti mateke, ni kama vile mgeni siku ya 10 ni mateke na ngumi. Kama wakumbuka vile vitabu vilivyopita vya zamani vile, mgeni siku ya kwanza mpe mchele na panza. Ikaendelea hiyo, ambiwa mgeni siku ya 4 mpe jembe akalime. Lakini mgeni siku ya 10 ni mateke na mangumi bwana, toka. Ugeni gani siku zote mpaka siku ya 10 ugeni, ugeni, ugeni siku 3 tu bwana. Naam, tunaendelea. Fasalamatu fi dini, jamani, salama, amani, utulivu, raha iko katika kuchaguana kwenye dini. Lakini kinyume cha hivyo ni suul ikhtiyari. Kama kuchagua kwa kutumia vigezo vya dini, basi umechagua vibaya. Kwa hiyo falladhina dakhalu ala zawaji bighairi maayirihi alislamiyya wa qawanin alquran famin aldharuri an yahdutha bainahum hadha shigag. Naam, habari ndio hiyo. Watu ambao wameingia wapi? Watu ambao wameingia katika ndoa, wameingia katika ndoa bighairi maayirihi alislamia, bila kutumia vigezo vya dini, vipimo vya dini, sifa ambazo zimezungumzwa na dini kwamba oa mwenye sifa hizi. Mtu yoyote atakayeingia kwenye ndoa kinyume na hivi na kanuni za Qur'an, famina dharuri, sikiza msemo unavyokuja, famina dharuri an yahdutha bainahum hadha shiqaq, ni lazima kuzuka, ni lazima kuzuka zogo, ni lazima gogoro lipatikane, lazima gogoro lipatikane katika ndoa hii. Nadhani maneno yanapenya vizuri katika vichwa vyenu wapendwa watazamaji. Sisi tunaweka mambo sawa, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo yakulu daiya Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, shekhe huyu anasema maneno yake mazuri, asema walakin atahadda an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran wa imra'atun qabilat zawaja biqanuni alquran thumma ya'ti ba'da dhalika shay'un yaqiru safwa alhayat. Naam, anakataa shekhe rahimahullah, anasema ushekhe, anasema atahadda, mimi napingana naye, nakataa kabisa, an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran, kwamba mtu ameingia kwenye ndoa kwa kutumia vigezo ambavyo ameelekezwa na Qur'an, ametumia kanuni ambazo ameelekezwa na Qur'an. Wa mra'atun qabilat zawaja biqanuni alquran, na mwanamke naye kakubali kuolewa na huyo mume kwa kutumia vigezo vya Qur'an, kutumia kanuni za Qur'an. Thumma yati ba'da dhalika shay'un, kisha kutokee baada ya hivyo Shay'un, kitu yaakiru safwa alhayat, kitakachochafua usafi maisha yao yaliokuwa mazuri, majigogoro magogoro yasiokuwa na ajabu, yasiyokuwa na lazima, magogoro ya ajabu ajabu. Huyu shekha anakataa. Ana mahu mi'atan fil mia, mimi bwana huyu namuunga mkono 100%. Ni kweli kabisa. Migogoro itakayopatikana pale ni ile migogoro ambayo tabii, yani ya kawaida kwamba ni lazima, lakini vigogoro vidogo vidogo ambavyo vikija tu tadhakaru haraka sana, washakumbuka huyu ni shetani anataka kuharibu nyumba yetu. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, hana nafasi hakadha. Naam. Lakini yeye akurupuka mtoto mweupe cheupe dawa, mtoto ana mahipsi, mtoto namba 8, mtoto akitembea kama twiga, unkula huu na hasara juu, migogoro kila siku, utamchukia mwenye na uzuri wake. He. Kwa nini tusifuate Qur'ani bwana? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah mwenyewe anakuelekeza mfuate mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wataka nini wewe? Ufundi ule Allah yeye ndo ambaye kamuumba mume na mke, anawajua walivyo, yeye ndo kawaumba. Kwa hiyo ukimtaka mzuri awe hivi, sio wale wa dini tuliozungumza kule, ile dini satahia juu juu ya kupapasa papasa, maustadhi wanaochafua jina la ustadhi, mashekhe wanaochafua jina la ushekhe. Ni wale wa kikweli kweli, ustadhi wa ayul ustadhi, au ustadhi wa kikweli kweli. Naam, atahadda an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran wa imra'atun qabilat az-zawaja biqanuni alquran thumma ya'ti ba'da dhalika shay yaqiru safwa alhaya. Sitaki, nakataa, napingana kabisa na mtu ambaye anasema kwamba mume aliyeingia kwenye ndoa kwa kanuni za Qur'ani na mke kakubali kuolewa kwa kanuni za Qur'ani, kisha tena kuje kitu kiharibu maisha yao. Ni vijigogoro vile ambavyo tulivisema, ma khala baitun min albuyut, ni kwamba hakuna nyumba yoyote ambayo inakosa vigogoro, mpaka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidu bani Adam, yalikuwepo. Naam, habari ndio hiyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ni hiyo, suul ikhtiyari, kuchagua vibaya. Kuchagua vibaya. Alafu hii aljamalu yataghayyar, huo uzuri ambao mtu anaona kwamba ndio kigezo cha kumchagua mwenziwe. Kuna handsome, kuna beautiful. Kuna handsome, mtoto yule akivaa suruali yampendeza kweli kweli, mimi akitembea yule animaliza kabisa yule, na zile ndevu zake zilivyokaa akizipaka mafuta za nyinyia kweli. Wewe ndio kigezo cha kumchagulia mume. Wamchagua mume kwa vigezo hivyo, ndugu yangu? Hui, unkula hula saraju. Aljamal, unatakikana uzuri. Aljamalu, elewa kwamba yataghayaru binuksani biawamili sinni washaykhuka au almarad au alawaridh. Uzuri unabadilika kwa kupungua kwake. Maana mtu akiwa ni mzuri sio siku zote atakuwa ni mzuri. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Yani mtu ambaye Allah anasema, mtu ambaye tunampa umri mkubwa, basi tunambadilisha pia katika maumbile. Hamna akili, hamlijui hilo. Ina maana kwamba kila mtu akisonga mbele, siku zikienda mbele, si ni mzuri, basi ule uzuri unabadilika kutokana na ule umri. Ndio maana watu wasema, zamani huyu ilikuwa bomba kweli kweli mtoto huyo. Na sisi wenyewe ni mashahidi, tumekaa na mabinti wangapi tumewaona ni wazuri leo ukimwangalia hataki kuita we Yusufu, wajifanya kama usikii, maana hata utaki hata, lakini mwanzo ulikuwa ukimwona roho ya kututa tu mwana waka namna hii. Lakini mpaka ule kutokana na umri kwenda, ule weupe pia umefifia, umefanya kufukaa hivi, si weupe tena ule weupe pepe. Kwa hiyo uzuri unabadilika Kutokana na vitu ambavyo vinavyosababisha uzuri kubadilika, biawamili sinni, rika lile. Lile rika lile alilokuwa nalo, uzee, utu uzima au magonjwa. Mtu wangapi tuliwaona ni wazuri wakaumwa, walipoumwa, alipotoka kwenye ugonjwa, ugonjwa umemmaliza ule uzuri wake. Sasa kama watumia huo uzuri, sasa gogoro litakuwepo hapo, gogoro litakuwepo kwa sababu ulichokitaka ni uzuri, haupo tena. Au ile awaridh, uzuri pia unaondoka kutokana na matukio, hawadithi haya. Mtu aweza pata ajali, uzuri kuondoka, kavunjika kiuno, hawezi tena kutembea, kapofoka macho, sikio moja limekatika, mkono mmoja umekatika. Almuhimu tu yani ndio hivyo. Aljamalu wahdahu walwisama la takfi, uzuri kwa mwanamke peke yake hautoshi, wala uzuri kwa mwanamume peke yake hautoshi. Wa hiya ardhatun lizawali alhissi walmaanawi, uzuri ni kitu ambacho wakati wote kimekaa kinaweza kikaondoka, kuondoka kihisi na kimaanawi. Lihadha, kwa ajili hii sasa, najidu anna sua al-ikhtiyar sababun min asbabi almashakil, tunapata kwamba kuchagua kubaya ni sababu katika sababu za migogoro ya ndoa. Kuchagua kubaya ni sababu ambayo inasababisha migogoro katika migogoro ya nini? Ya ndoa. Hatujafika kwenye ufumbuzi, lakini hizi sababu zenyewe pia ukiziangalia ni ufumbuzi. Kwa sababu tumesema tiba bora ya tiba ni kujua zile sababu zinazoleta migogoro. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, elewa kwamba kuchagua kubaya, ukaacha vigezo vya dini ilivyokuelekeza, ukatia vya kwako unavyovitaka wewe, vya dini vikakosekana, basi wewe umeumia. Hii itakuwa ni sababu nyumbani kwako ugomvi hautomalizika. Kwa leo tutaishia hapa. Nadhani sababu moja hiyo mnaondoka nayo, mtaitafakari nyinyi wenyewe, na ndio hiyo hiyo, hata huwezi kuipindisha. Tukutane katika kipindi kijacho insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.